Hearing and doing.
Na mtu mwenye imani ya matendo siku zote, kwa kazi zako, kwa biashara zako, kwa mipango yako, Mungu atakupa kufaulu, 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 kufaulu.
And anyone with the faith of actions, always, in your works, in your businesses, in your plans, God will give you very high success always.
Kila utendalo Mungu atakupa kufaulu, maana una imani ya matendo iliyo hai.
For whatever you do, God will give you success because of the faith of actions which is alive.
Imani iliyo hai hutenda kitu.
The living faith. It does something.
Kama una imani ya uponyaji, una imani ya wokovu, kuwa na imani ya fedha na dhahabu jioni ya leo.
If you have the faith of healing, if you have the faith of salvation, have the faith of the money and gold this evening.
Imani ya pesa, imani ya kupata pesa, imani ya kupata mali, imani ya kupata baraka, na uzishike na mkono wako mwenyewe, uingie ndani utembee.
Faith of money. Faith to get money. Faith to get wealth. Faith to get blessings. And you hold them with your own hands, go into them and walk along with them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ndio sababu Mungu amekuleta.
That's the cause for God to bring you here.
Ndio sababu Mungu amekuleta.
That's why God has brought you here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Je, umekuja kunisikia au umekuja kunisikiliza?
Now then, did you come to hear me? Or have you come to listen to me?
Maana Mungu anasema
Because God says,
anayenisikiliza
whoever listens to me
atatulia, hataogopa mabaya,
will be very calm and he won't fear evil things.
atakaa salama.
He'll dwell very safely.
Amen.
Amen.
Tuanze Warumi 1:6.
Let's start with book of Romans chapter 1 verse 6.
Warumi 1:16.
Romans chapter 1 verse 16.
Hapo kuna ujumbe unaokuhusu wewe usiku wa leo.
There's a message that concerns you this night.
Sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu huleta wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek.
Wengine dhambi yao hii dunia
Some people sin on this earth is shame,
ni aibu na neno haya.
and this thing being shy.
Haya.
Shy.
Anataka kuokoka, akiri dhambi zake kabisa,
He wants to be saved and confess his sins very well, but is shy about that.
lakini anaona haya. Mwingine ana shida ya siri
One has a very private problem in his private parts.
katika sehemu za siri, zinaitwa sehemu nyeti.
They are called contentious areas.
Unasema nitaziambia nani?
You say, to whom shall I tell this thing?
Kwa daktari unampelekea, anapima kila kitu,
If it is the doctor, you take these things to him, and he do examine everything.
lakini sasa umekosa njia,
But now you've missed the way.
unaona haya Injili.
You are now ashamed of the gospel.
Lakini kwa madaktari wanaitia mikono kila mahala.
But to the doctors, they'll put their hands into every place.
Usiku wa leo na kuomba Mungu akujalie
I ask you this night for God to enable you
usione haya Injili,
that you should not be ashamed of the gospel.
kutatendeka kitu.
Something will be done.
Kwa sababu hii Injili, sikiza, imesema, Paulo anasema maana ni uwezo
Because this gospel, now listen to says, Paul says, because it's the power
kuliko ule ugonjwa wako.
more than your disease.
Kuna uwezo kuliko zile dhambi zako, kuliko zile laana zako, kuliko yale mashaka yako.
There's power more than your sins, more than your curses, more than your problems.
Kuna uwezo katika Injili utokao kwa Mungu.
There is power in the gospel which comes from God.
Mimi nimehubiri Injili
I've preached this gospel
nikiwa na haya nayo
while being ashamed with it.
tena sana.
Very much so.
Siku moja nikashikwa na ugonjwa, zile tembe za kiume,
One day, I had a disease. The male stepped tablets of a man.
tembe za kiume singeweza kuzitaja kama hapa,
I could not mention them at a place like this one.
lakini kwa Mungu kunijalia kutoonea haya Injili,
But for God to enable me not to be ashamed of the gospel,
Nikaruhusu Injili kutoionea haya.
I allowed the gospel not to be ashamed of it.
Nikasema mimi sina tembe za kiume.
I said, I don't have the male tablets with me.
Yale madude yako kitupu, ni kama mfuko tu.
Those containers are empty. They're just as empty bags.
Nilipoamini, nilipoamini na kuombewa, nguvu za Mungu zikaja, zikarudi mpaka leo ziko.
When I believed, believed, and being prayed for, the power of God came down, and those tablets came back. They're there even today.
Nguvu za Mungu,
Power of God.
uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu nikauona chini ya miguu yangu.
Power of God. Power of God. I saw it under my own legs.
Yeah?
Yep.
Yeah?
Yes.
Tunakubaliana
Are we agreeing with one another?
jamani?
Oh dear.
Shida ni shida, haijali rangi.
A problem is a problem. It doesn't care about your color.
Shida ni shida, na magonjwa ni magonjwa, na dhambi ni dhambi, na laana ni laana.
A problem remains a problem. And disease will remain diseases. And the sin will remain a sin. And the curse will remain a curse.
Haijali wewe ni nani bila Bwana Yesu.
It doesn't matter who you are without the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lingine ni kuwa mteja.
Another thing is being an available customer.
Mnaelewa neno mteja?
You understand that customer?
Yeah?
Yep.
Niwaambie,
May I tell you?
inueni mikono kama mnataka kuambiwa.
Now put up your hands if you want to be told.
Yeah?
Yep.
Zile harusi, zile harusi, zile harusi, zile harusi za nyumbani zile, mtu anaendea mkewe, yule mjamaa anakuwa mteja.
Those weddings in your homes. One goes to his wife, but that man becomes unavailable.
Sione haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu
I'm not, because of the power of God,
unaoleta kitu ambacho hakiji,
which brings something which doesn't come,
unaoleta kitu ambacho hakiji.
which brings something which that cannot come.
Eh?
Yep.
Kule kwako nyumbani kule, we dada, we ndugu, umekuwa humume tena, ndio maana umteja.
Back home in your house, your sister, as a brother, you are no longer a man. That's why you are unavailable.
Mteja hapatikani.
That customer is not available.
Humume tena, humume tena, humume tena.
You're not a man anymore. You're not a man anymore. You're not a man anymore.
Ukiamini leo, oh, uwezo wa Injili utaleta nguvu mpya kwako.
If you believe today, or the power of the gospel will bring new strength to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani,
Oh dear.
nikasema na hivi vitu vyangu vilienda wapi? Vitu
I said, where did my things go to?
hakuna supea nyingine, ni hivyo viwili na vimeenda.
There isn't any other spare part. There are only two and they have gone.
Hakuna supea nyingine.
There isn't any other one for spares.
Ni mganga gani?
Now, what physician will that be?
Ni bwana dokta gani atakwenda kupima mpaka aone vimeenda wapi?
What doctor will that be? Who will examine to see where they have gone to?
Lakini Dr. Jesus
But Dr. Jesus,
yeye hashindi.
he's never defeated.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
There's nothing that impossible to God.
Hakuna neno gumu kwa Mungu.
There's nothing too hard to God.
Mungu anataka yale magumu,
God wants the hard things,
yale ambayo yameshinda wanadamu.
those which are defeated the human beings.
Uwe na imani usiku wa leo, yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Have the faith this night that all is possible to he who believes.
Yote yawezekana kwake yeye aaminie.
All is possible to he who believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, una jambo gumu?
Do you have anything hard?
Una jambo gumu, lakini neno aibu, neno haya, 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 haya.
There's a hard thing, but this word shame, the word shy, you're shy, you're shy.
Sasa hiyo haya unayafanya mengi, sema mengine na mengine, lakini hata haya
Now being shy, you do so many things. But you say what? Some of these things and some other things. But even these things, oh no.
huyo Mungu anajua.
God himself knows.
Niliomba hivyo mimi.
That's how I prayed.
Na mhubiri anahubiri.
And the preacher was preaching.
Anahubiri missionary.
He was preaching that was missionary.
Kila siku anahubiri.
He was preaching every day.
Anasema wawili dunia.
He said, two on this earth.
Wawili dunia.
Two on the earth. If they agree concerning anything whatsoever, and if they pray, God will do something.
Wakipatana kwa jambo lolote lile na wakiomba, Mungu atatenda.
I said, what?
Nasema ni sawa.
It's all right.
Huko kwa Mungu hakuna wakwe.
Don't you have any in-laws in God's chambers?
Huko kwa Yesu hakuna wakwe.
In Jesus' place, do you have any in-laws?
Maana anayehubiri ni mkwe.
Because the one preaching is an in-law.
Na hayo maneno hayafai kuambia mkwe.
And then it's not good to tell my words to an in-law, but the gospel says,
Lakini Injili inasema usimwone haya mkweo, mwambie kama ndiye mhubiri wako.
do not be ashamed of your in-law. Tell him if he is your preacher.
Nikasema mzee, leo nina maneno.
I said, Mzee, today I have something to say.
Naye akawa amekomaa kiinjili kabisa.
And he was so mature in the gospel.
Akaniambia maneno gani?
He told me, what do you want to say?
Nikamweleza.
I informed him.
Hata kuniuliza mengi.
He didn't ask me many more things.
Funga macho ndugu.
He said, close your eyes, brother.
Funga macho ndugu, wewe ni ndugu, si mkwe.
Close your eyes, brother.
Wewe ni ndugu.
You're a brother.
Na pendo la ndugu na lidumu.
And let the brotherly love continue.
Wa ndugu huombeana.
Because brethren pray for each other.
Shida ambazo ziko sirini, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mupate kupona.
The problems which are in private part. Confess your sins one to another and pray for each other to be healed.
Si muendelee kwa wagonjwa.
You don't continue being sick.
Mkisha kuungama dhambi, kusema kweli, mimi nilishiriki hili, nikaingia hapa, nikaingia hata pengine si pa kuingia.
Once you confess your sins, truly speaking, I partook in this thing, and I entered here, and I entered into places where I should not have entered.
Wengine ni kuchanganya damu.
Some are just mixing up the blood.
Mwanao ameenda hapo na wewe unaenda hapo.
Your son is going there and you go there as well.
Nimeona hayo.
I've seen those things.
Mama amezaa msichana, anazunguka zunguka humo porini huko.
The mother gave birth to a daughter, and she was moving around in the bushes.
Na huyo mzinzi wa mama
And the mother's fornicator goes to the child also.
anaenda fuata huyo mtoto naye. Ndio magonjwa unaona hayaponi.
That's why you see there are incurable diseases.
Ukiwa mzinifu huna akili.
If you are adulterous, you don't have any understanding.
Unaenda kwa kila mtu, hujui kesho kutapita nani huko.
You don't go to, you go to everybody without knowing who will pass there tomorrow.
Haya, huyo mama akaenda kuta mwanawe yuko kwa mzinzi wake.
Now that lady met her own daughter with her fornicator.
Akamaka akasema, mwanangu umeniua.
She exclaimed and said, oh, my daughter, you've killed me.
Walikuja kwa Yesu akasamehewa, leo wanaendelea mbele, ni wazima, wamepona.
She came to Jesus, she was forgiven. Today they're going forward quite all right, and they're healed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo akina mama na akina ndugu,
Therefore, ladies and gentlemen,
utakapoonea haya Injili,
whenever you be ashamed of the gospel, you'll be saved all right.
kuokoka utaokoka. Uchezee Mungu, upige makofi.
And dance for God, clap your hands.
Lakini kuna mengine ambayo ni ya habari njema hayo.
There are certain other things now which are of good news.
Hiyo habari njema inahubiriwa mahala pa mabaya,
The good news is preached where bad things are.
maana huna mema wewe.
Because you don't have anything good.
Lakini habari njema itakuja, inakwambia usiku wa leo, wewe huteseki bure, una dhambi hii, umuongo kwa hili, ukikubali na kutii, muujiza ni wako.
But the good news will come. It tells you this night, you don't suffer in vain. You have this sin. You're a liar here. If you agree and obey, the miracle will be yours.
Haleluya, amen.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuna uponyaji wa neema
Amen. Therefore, there's this healing through grace.
ambayo hiyo ni huduma ya kwanza, ndugu zangu.
Now, which one is the very first aid, my brethren.
Na wengi mlikuja kwa uponyaji huo wa neema
And many came through that healing of grace, which is the first aid, actually.
ambayo ni huduma ya kwanza. Lakini Yesu hukujia tena mara ya pili.
But Jesus can come back to you again on second time.
Tusome Yohana 5:14.
Let's read book of John chapter 5 verse 14.
Hukujia tena mara ya pili.
He comes to you again the second time.
Mara ya pili.
Second time.
Tumetoka kwa lile la haya
We come from that of being shy,
ambalo ndilo liko limejaa hapa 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 hapa.
which is plenty with people around here.
Limejaa hata vitoto vidogo hapa hapa.
It's even with small children, girls and boys and old men here.
Limejaa vulana, wasichana na wazee hapa. Mwapenda kuombewa kweli, lakini uwezo wa Mungu unasimama.
You want to be prayed for, right? But the power of God stops.
Unasimama.
It stops.
Unasimama.
It stops.
Wewe unaonea haya dhambi.
You are ashamed of sin.
Na Yesu alisulubishwa akawekwa msalabani juu.
And Jesus was crucified At the top of the cross,
dunia yote ikaona aibu zote.
then the whole earth saw all the shames there.
Aliwekwa pale juu kwa dhambi zetu na makosa yetu.
He was kept up there because of our sins and of our transgressions.
Na wewe ukitaka akutakase, weka juu yaliyo ndani ya moyo wako na yaliyo chini ya miguu yako.
And if you want him to cleanse you, you put whatever is inside your heart and whatever is under your legs up there.
Uponyaji utaupata hivi sasa.
And you get the healing right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi sasa umetokwa na nini?
Right now. Whatever has come out of you, whatever is coming out of you, even if you have fibroids, you cannot walk.
Umetokwa na nini? Umetokwa na sango, hata huwezi kutembea. Sango ni ugonjwa huonea sana kina mama.
Fibroids is a disease which oppresses the ladies very much.
Utaona unatembea, ukifika mahala unaona mama amesimama, ni
You find them walking. When they get to a place, you see the lady has stopped.
mna nini?
What's wrong with you?
Ah, piteni akina baba, piteni.
No, just pass, Father, just pass.
Piteni napumzika.
Just pass and rest there.
Piteni.
Pass.
Piteni.
Just pass.
Mpaka lirudi gi.
And when it goes back and stops there, then she starts walking again.
Haya ndio anaanza sasa kutembea. Anaanza kutembea.
She starts walking again.
Utaombewa, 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 unapata heri heri, maana hujaungama hata upatwe na hilo.
You'll be prayed for, and be prayed for, and be prayed for. You get some blessedness. Why? Because
Ulifanya nini?
you have not confessed. For that thing to come upon you, what did you do?
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Whoever hides his sins will never prosper.
lakini aungamaye, aungamaye, jamani, hiyo Biblia inasema aungamaye anateseka huyu mtu.
But whoever confesses, dear, the Bible says, whoever confesses, this man must be suffering.
Anasema mimi hata lile ambalo nilikuwa sitasema nitasema, nitazungumza kwa sababu mimi silali, nina uchungu huu, nina maumivu haya, ninasikia moto huko chini, ninasikia miba, ninasikia kunguruma tumbo.
He says, I will say out of whatever I didn't want to speak out. I'll talk about it. Because I cannot sleep. I have this bitterness. I have this pain. I feel too hot out of there. I feel some thorns. And the stomach is so rolling.
Mimi silali, nataka niungame dhambi zangu.
I cannot sleep, so I want to confess my sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ungamaye na ukaacha, utakuja kusema nilikuwa ni mgonjwa huu na ugonjwa na sasa ni mzima.
And whoever confesses, and if you forsake them, you'll come and say, I had this disease and this one, but right now I'm quite all right.
Maana anayesamehewa ana heri.
Because whoever is forgiven must be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana 5:6
John chapter 5 verse 6.
alafu turuke 14.
I don't go up to 14.
Hapa kuna mtu nataka kuzungumza habari zake huyu,
There's somebody here. I want to talk about him.
na zinanihusu mimi na wewe tena.
And they concern me and you again.
Tukisikia imani itakuja.
When we hear, the faith will come.
Kama Mungu alimhurumia huyu akampatia mema, hata wewe atakupatia leo.
If God sympathized with this man and gave him good things, he'll give them to you also today.
Ukiamini.
If you believe.
Ukiamini.
If you believe.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililobaya zaidi.
When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he saith unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool, but while I'm coming, another steppeth down before me. Jesus saith unto him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole, and took up his bed and walked. And on that same day was the Sabbath. Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole. Sin no more, lest a worse thing come unto thee.
Huduma ya kwanza Yesu hukuhudumia kama huyu ndugu yetu huyu.
The first aid, Jesus can minister you, just like our brother here.
Sijui kama alikuwa ni ndugu au ni mama, aliyekaa kisimani miaka zaidi ya 38.
I don't know whether he was a brother or a lady who stayed at the pool for more than 38 years.
Ndio nilikukumbusha jana, shida ikikaa na wewe muda mrefu si kitu.
That's why I reminded you yesterday, it's nothing wrong if the problem stays with you for a long time.
Ilikuwa wakati wake bado.
His time was not yet.
Akakaa pale muda wa miaka 38
He stayed there For a period of 38 years, waiting for the time, waiting patiently for his time.
akingoja wakati, akisubiri wakati, mwisho akaja yeye.
Finally, he came.
Wahubiri wengi walikuja, hata malaika alikuwa akingoja malaika yeye.
So many preachers came. It was in fact waiting for the angel.
Siku ikafika, wakati ukatimia, akaja Yesu mwenyewe.
But a day came up. A time was fulfilled.
Jamani, makofi.
When Jesus himself came down there, dear. Clap for Jesus.
Na wewe uko hapa, pengine umeombewa sana, hata kwa waganga umeenda,
And you're here. Maybe you prayed for some. If you have gone to physicians,
umegharamika pesa zako nyingi.
you've borne so much cost with your money.
Sikiza huyu mtu, umri wa mtu miaka 38.
Now listen to this man. There's an age of somebody, 38 years.
Uko hapa pengine huzai, hata una miaka zaidi ya hii.
You are here, maybe you are barren. And you have been like that for this more than this years.
Mwishowe ndio akahubiriwa dhambi, akapewa onyo la dhambi.
Finally, he was preached about sin. He was given a warning about sin.
Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Also now look, you become whole. Don't commit sin anymore.
Utakapotenda dhambi
Whenever you commit the sin,
utapata jambo lililo baya zaidi kuliko la kwanza.
a worse thing than the first one will come upon you.
Wakristo wengi mpaka saa hii wako hapa, wana hali ambayo ni mbaya zaidi.
Now many Christians, even at this moment, they are here. They have a real bad state.
Usiseme umerogwa, watu wamekuangalia na macho mabaya,
Don't say you are bewitched. People have looked at you with bad eyes.
ulitenda dhambi.
You committed sin.
Biblia, tufuate Biblia.
Let's follow the Bible.
Yesu anaonya kanisa lake.
Jesus is warning his church.
Ukiwa wewe ni kanisa lake na unateseka hapa kanisani, huna amani, huna uzima, huna afya, una mashaka, ulirudia dhambi.
If you are his church and you're suffering in this church, you have no peace, you have no life, you have no good health, you have problems. You must have repeated the sin.
Tunakubaliana?
Are we agreeing with one another there?
Ulirudia dhambi.
You repeat this committing sin.
Dhambi ndiyo huleta shida isiyotibika.
Sin is a thing that brings problems that cannot be cured.
Dhambi ndiyo huleta shida isiyo na mganga hii dunia.
Sin, it brings the problem that has no physician on this earth.
Nimeambiwa kumekuja watu hapa tangu jana, wamelala hapa hapa, wameshinda huko hospitalini, hawali hawanywi, mwingine haja kubwa hapati, hata asibwe vitu hivyo.
I was told people came here. From yesterday, they are lying around here. They have defeated the doctors in the hospitals. They don't eat, they don't drink. And one cannot relieve himself. For him to have all those things.
Sikiza hilo neno.
Now listen to that word.
Yule alikaa miaka 38 hajui dhambi.
That one stayed for 38 years. He didn't know any sin.
Huruma za Mungu zikamleta Yesu pale,
The mercies of God brought Jesus down there.
akajua huyu amekaa siku nyingi hali hii.
And he knew this one has been in that condition for many days.
Na hata wewe Yesu yuko hapa leo, anakuelewa umekuwa siku nyingi.
And for you, Jesus here today, he understands you've been like that for many days.
Haijalishi hizo siku nyingi si kitu kwake.
It doesn't matter. Those many days are nothing to him.
Anakuuliza unataka?
He's asking you, do you want?
Unataka we mzima?
Do you want to be whole?
Unataka?
Do you want?
Atakaye huinuka mahala alipo na akatembea.
Whoever wants will stand up wherever he is and he walks.
Haleluya!
Hallelujah.
Huinuka pa mahali aliko na akatembea.
He starts from wherever he is and then he walks.
Akaambiwa, haya, beba godoro uende.
He's told, mattress and go.
Akaanza,
He started.
akaanza, akaanza.
He started. He started.
Uzima unaingia hivyo, uzima unaingia hivyo, uzima unaingia hivyo mpaka
Life was getting in that way. Life was creeping in that way. Life was creeping in that way until
amekuwa mzima. Haleluya,
hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Kama unataka, kama unataka utatoka wewe mwenyewe mahala ulipo.
If you want, if you want,
Yesu anakuambia, si Musa, ni Yesu anakuambia, simama ubebe godoro lako la mashaka ya magonjwa, tena usiliache hapa, uende nalo.
you get up. If you want, Jesus is telling you, just stand wherever you are and carry your own mattress. If you want, from now, do it.
Uende nalo. Hatuko hapa kuweka magodoro ya magonjwa hapa.
We're not here to keep mattresses of sick people.
Enda nayo,
Go away with them.
toka nayo hapo, enda nayo,
You walk away with them. Go away with them.
enda nayo,
Go away with them.
enda nayo,
Go away with them.
enda Magodoro hapa.
Go with them. We don't want the mattresses here.
Hilo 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 hapo tu.
There is one. There is one. Yes.
Hatutaki magodoro hapa.
We don't want the mattresses.
Yesu anakuambia enda nalo.
We don't want the mattresses. Go with them. Go with them. We don't want them here. Yes. Hallelujah.
Yesu akijua amekuwa hivyo siku nyingi,
Well, Jesus knew he'd been like that for many days.
hakumwacha hapo, akamwambia wataka.
He didn't leave him there. He told him, do you want?
Kutaka mwenyewe na kutakiwa na watu ni tofauti.
Wanting on your own and want people to want for you, that's different.
Kutaka mwenyewe
For you to want this thing yourself
na kutakiwa na watu ni tofauti.
and to have people wanting things for you, that's different.
Kutaka na kutakiwa na watu ni tofauti.
If you are wanting and people's wanting, that's different.
Kutaka, sikizeni.
Now listen. Listen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si yeye, wako wengi humu humu hawataki.
There's so many who don't want around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko wapi ndugu?
Where's this brother?
Tumsifu Bwana.
Let's praise the Lord.
Mwingine yuko wapi? Mwingine? Yuko mwingine, yuko mwingine hapo, yuko mwingine humo.
There's another one there. There's another one there. There's another one there. Somewhere there.
Wako wengine huko.
There's so many others there.
Kutakiwa na kutaka mwenyewe ni tofauti.
You are wanting and somebody else to want it for you is very different.